Aye, ao, ao, oh. Mimi Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Aye, aye, ao, ao, aye, aye,
Samahani dada, naomba nikuulize,
Bila samani, unaweza ukaniuliza tu.
huu ndo mtaa wa Mtakuja?
Haswa, wala hujakosea. Huu ni mtaa ambao unaoitwa Mtakuja. Samani dada, unaonekana wewe ni mgeni hapa eh?
Mimi ni mgeni.
Nimekutana na wageni wengi katika mtaa huu, lakini nimetokea kuvutiwa na wewe. Unaonekana ni mpole, mkarimu, mcheshi. Samahani, kama inawezekana tunaweza tukaongozana ukapate hata glasi ya maji.
Kwa leo hapana, labda siku nyingine.
Ah, dada, leo tumekutana hapa, hiyo siku nyingine tutakutana wapi?
Milima ndo huwa haikutani, lakini binadamu tunakutana.
Haya, sawa dada.
aye, aye, ao, ao, aye, aye, ao, ao, oh. Mimi Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Aye, aye, ao, ao, aye, aye, ao, ao, oh. Mimi Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu.
Huu mguu hii nyonga itaniua hii. Ah! Sijui lini jamani ya Rabbi mguu wangu utakuja kupona huu. Mama yangu we. Hey, jamani mguu wangu mguu. Mguu wangu jamani we. Jamani ukiona mtu mzima analia kuna jambo. Oi oi.
Vipi baba?
Hey, mwanangu mguu unanisumbua.
Baba vipi? Inuka, pole.
Asante asante mwanangu. Hey, ay, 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 ay.
Pole baba.
Ah, nasumbuliwa na mguu mwanangu.
Pole. Pole.
Asante asante. Hey, ay, oi. Ah, la, la, la. Ah, asante mwanangu, asante.
Pole baba.
Eh, asante mguu na matatizo bana, nyonga.
Ulikuwa unaelekea wapi?
Nenda nyumbani, nyumbani huku mwanangu.
Ah, naomba nikupeleke.
Hamna wasi mwanangu, bila hivyo siwezi kupata msaada mwingine tena wa roho ya kibinadamu.
Twende baba.
Mwingine hata asingenichukua. Ila wewe bonge wewe.
Aye, aye, ao, ao, aye, aye, ao, ao, oh. Mimi Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu.
Mwanangu, nashukuru sana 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 tena sana. Cha kukulipa sina kwa kitendo chochote nifanyia, sikutegemea kabisa. Wengine wangenipita tu.
Mwenyezi Mungu azidi kukuongoza. Watu kama wewe wachache sana sasa hivi. Kwa hiyo sina budi kusema na kushukuru sana kwa msaada wako.
Usijali baba, binadamu kusaidiana ni jambo la kawaida. Leo wewe, kesho mimi. Kwa hiyo kusaidiana si kwamba umsaidie mtu unayemfahamu, kwamba huyu simfahamu, sipaswi kumsaidia. Hapana, kusaidiana ni jambo la kawaida. Usijali baba, sisi binadamu tutaendelea kusaidiana.
Sawa mwanangu, sawa. Watu kama wewe kama nilivyokuambia awali ni wachache, ila wewe jitahidi, kaa na moyo huo huo na matendo hayo hayo, kwa sababu vitu vingine analipa Mungu tu. Na pia hapa pale nyumbani kwako usipaogope. Kila unavyopita unavyokwenda, njoo nyumbani, karibu na kukaribisha sana sana sana. Nashukuru kwa yote ambayo ulionifanyia mwanangu.
Sawa baba, mimi acha niende kwa sababu kuna sehemu nilikuwa nakwenda, wacha niende.
Ndio.
Muda wowote, saa yoyote nitakupitia hapa, nitakusalimia, nitakunywa hata maji kama ulivyosema. Haina shida baba.
Ila wewe kwani unaitwa nani?
Naitwa Sandra.
Sandra.
Mbona umeshtuka baba?
Sandra inanikumbusha kuna historia ambayo ilipita huko nyuma, lakini basi naweza kuwa mfananisha na nini. Basi nashukuru mwanangu, nashukuru sana. Karibu.
Haina shida baba, mimi wacha niende.
Sawa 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 sawa, karibu tena eh.
Sawa baba.
Hae, hae,
Da, oya mbona mimi sielewi mwanangu.
ao,
Yaani inakueje? Alafu ujue mimi nishabeti ujue.
Sasa kubeti utabeti shilingi ngapi? Wewe utabeti buku au 3000?
Shida sio kubeti buku 3000. Shida Simba wamegoma kuingia uwanjani.
Hilo swala la kubeti, mimi mwanangu ni beti shilingi 10,000. Sasa nachojiuliza, pesa atarudisha au harudishi?
Ila yote mmeyataka nyie. Msingetuzuia kuingia uwanjani, hayo yote asingetokea.
Hivi nikuulize swali. Wewe ushakwenda wapi mazoezi saa 6 usiku? Saa 6 saa 7. Muda huo muda wa kulala, nyinyi mnataka mkaloge, sio mazoezi.
Sio tukaloge. Nyie ndio wanga, mnajua tukiingia uwanjani tunaenda kutoa dawa zenu.
Mnaogopa kuchenyetwa, blaza.
Ah. Ubaya ubwela, mmetukimbia.
Mbaya bora wapi? Wewe bwana mwambie apite.
Ah.
Nyinyi mnaogopa kuchenyetwa.
Ila fresh, lakini nyie tuzuieni, sisi tunaenda zetu Zambia.
Zambia. Ah.
Bora tuende ligi ya Zambia, za bongo nini? Ah. Oya mademu wasikize mwanangu hata wasalimia yani.
Acha kumnanga basi, wewe piskali mwanangu ile pale ile. Oya, mimi babu, mimi naruka nayo ile.
Teskali sawa.
Mimi naruka nayo ile kibabe mwanangu.
Wewe tena.
Sikilizia nakukuta, sikilizia.
Haya. Halo. Ah, nipo nje hapa nakuja sasa hivi. Ah, poa.
hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi naamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu.
Dada. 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 Yaani nimekimbia kote, ina maana hakunisikia.
Hapana, sijakusikia.
Sawa. Mimi kwa majina naitwa Tony. Sio unaitwa nani?
Naitwa Sandra.
Sandra. Inaonekana ni mgeni katika mtaa huu.
Ndiyo, mimi ni mgeni, nimetoka kijiji cha pili.
Kijiji cha pili, kijiji cha sukuma wiki.
Ndiyo, ni mtoto wa mzee Jongo.
Okay, sawa. Sandra, kiukweli baada ya kukuona nimevutiwa na wewe. Nimetokewa na kitu kukupenda. Nahitaji kuwa karibu na wewe. Sasa sijui naweza nikakuona kwa wakati mwingine, sijui.
Haina shida. Milima ndo huwa haikutani, lakini binadamu tunakutana.
Basi sawa, siku njema.
Baridi basi. Wewe usiwaze, nitakupanga basi.
Mwanangu.
Ah, mbona una happy hivyo?
Eh bwana. Eh bwana, kiukweli ile ni pisi. Unajua pisi?
Tony bwana. Da.
Wewe mwanangu yule mtoto wewe mwangalia kiukia haraka haraka kijuu juu, na ndio maana ukaanza kumponda. Lakini mwanangu ile bonge la pisi kali.
Ha?
Mimi sikwambii mwanangu. Kwanza mtoto, cha kwanza kabisa mtoto alichonipagawisha. Kwanza jicho lake. Mtoto ana jicho laini, akikuangalia ni kama anakuita. Yaani hujamshika sehemu yoyote, akikuangalia kama anakukonyeza.
Da.
Alafu ana kimwanya fulani, kimwanya mshenzi naitaka kidogo dogo.
Ningemekaa kama pengo fulani.
Hiyo rangi yake sasa kama asili ya jongo fulani ya kung'ang'aa fulani hivi. Alafu mimi nachoshindwa kujiuliza kitu kimoja.
Wasomali hao.
Yule ni mtoto ni mkubwa, kwa sababu mpaka sasa hivi kama kifuani chicho bado saa 6. Au ana mtoto yule?
Ah, ndio ile Wasomali ndio nimesema sema mtu mzima mtoto.
Babu yote 9 10 naanguka. Alipokuwa anaondoka sasa, kuanzia hapa kuja chini kuja hadi hapa mwembamba. Baba, kuanzia hapa kiunoni hapa kuja huku. Sikwambii. Yaani hivi buju buju. Wewe mashallah mashallah mashallah.
Sema nini?
Sandra we.
Sema nini? Umemsifia sana huyo mtoto. Lakini nikuulize wewe. Yaani furaha yako ni wewe kumuona na kumsifia au unahitaji nini kutoka kwake?
Kiukweli kabisa mimi mtoto nahitaji kumuoa. Na ameniambia kai mbali. Anakaa tu hapo jikiji jirani kwa mzee Jongo.
Kwa hiyo unataka kumuoa.
Mimi nahitaji nimuoe, nimweke ndani kabisa nione. Yaani jinsi nilivyomuona amevaa yale mavazi yake, nahitaji nimuone bila hata yale mavazi akiwa
Sema nini? Mimi rafiki yangu nakujua. Tena nakujua vizuri kabisa. Kama kweli umeamua kuwa na huyo mtoto, kitulize.
Afu mtoto yule shemeji.
Sawa, kama umeamua kuwa na huyo shemeji yako sasa kitulize. Zile hivi hivi hizo ziache. Mtoto kama kakuelewa umeongea naye fresh, kitulize mwanangu.
Yaani mimi nakwambia kitu kimoja, nakuahidi kitu kimoja. Yaani kwa yule mtoto vile alivyo akikaa ndani, simhitaji Mwajuma wala Rozi wala Aisha. Mimi nitabaki na Sandra, Sandra na mimi. Na sijui kama kazi nini nitaenda. Bwana.
Haya basi poa. Sema nini?
Mengo
Usitake kuna mbona unataka kuondoka.
babu.
Hatujamaliza michongo.
Sawa.
Twende zetu tukadai mikeka, tukarudisha mikeka yao.
Hiyo ndio mimi nataka niongee. Bila mimi nilichokuwa nasubiri hapa, labda nilikuwa nasubiri mida ifike kama saa 11, 11 saa 12. Kama tukijua kama Simba aingizi timu uwanjani, twende tukachukue pesa zetu. Ila kama tuingiza timu uwanjani, haina shida.
Basi baridi mwanangu, ila mimi siwezi kukubali. Lazima pesa yangu irudi. Sasa tunaenda kwenu au tunaenda kwangu kuangalia, maana kwako na TV, kwangu na TV.
Baba, wewe sio mtu mzuri, wewe unataka unipidilie ndoke nyumbani.
Hae, hae, ao,
Yaani ndo kwanza narudi saa hizi. Muda wote huo.
hae.
Unajua visima vyetu vya huku maji yenyewe ya kusubiria.
Yaani kweli.
Afu unaonekana una furaha kakaangu, kuna nini?
Wewe acha. Yaani dada nikwambie, bwana leo si nimetoka kukutana na rafiki yangu yule Ibra. Kuna sehemu tulikuwa tumekaa hivi. Bwana imepita bonge la pisi. Unajua pisi? Pisi kali.
Usiniambie.
Baba sataka niwe. Huyo ndo mwanamke sahihi wa kumuoa. Mwanamke ana sifa zote za kumweka ndani. Pili, anaonekana yule ni mcha Mungu. Mwanamke mrembo, mrembo, mrembo. Mwanamke ana macho laini kuangalia kama anasinzia hivi. Alafu hayo yote 8, 9 na 10 naanguka. Ana kimwanya fulani hivi kidogo dogo chembamba. Awe. Yule ndo mwanamke kuoa mimi yule.
Sasa nikwambie kakaangu, huyo uliyokutana naye amfikini niliyokutana naye mimi.
Umeshaanza sasa.
Si ndo nakwambia niliyokutana naye mimi ni mzuri. Unajua mzuri, ana sifa zote za kuitwa mwanamke. Alafu yule ndo nimempendekeza awe wifi yangu.
Ushaanza.
Sasa mimi si ndo nakwambia
Umeshaanza. Kwa kila mwanamke anamchagua mimi hafai.
kaka, wanawake unaotuleteaga sisi hawatufai. Yule mwanamke anaonekana ana roho nzuri, ni mkarimu na inaonekana hata akija hapa atatujali. Kakaangu, naomba ujitahidi tu umuoe yule.
Anakaa wapi sasa?
Kwa kweli anapokaa sipafahamu.
Unaona? Unaona? Ina maana hata anapokaa upajui. Mimi ndio nakwambia dangu kuchagua wewe hujui. Juzi tu hapa mleta mihogo mibichi hapa. Ngoja sakako mwaka huu nikuletee chombo sasa huko ndani.
Hamna kaka, mwanamke ni mzuri sana yule, ila sema wewe uniamini tu, yaani ukimwona hata wewe utaachana naye.
Kaniletee nimuone siku.
Usijali, ipo siku nitakuja naye.
Sawa.
Kwanza mimi nipelekee haya maji ndani.
Babako amekaa sana kusubiri huko ndani. Tena akaoge si nini maji yenyewe hana.
Haya, kwani nipelekee.
Na simu ndio shaacha tena hapa. Alafu ikiibiwa sijui mtaani kuna wezi.
Yaani nyinyi vijana mna matatizo sana, vijana mna matatizo sana hivi eh? Yaani nyinyi hamna malengo kabisa na mambo yenu na maisha yenu, hamna malengo. Yaani kutwa kukaa kwenye vibaraza tu kupiga domo
Baba, sio kwamba tuna malengo. Ila ni vile tu kwamba
Kwamba nini? Sasa hivi una miaka 30 wewe eh? Yaani hapa kijijini hapa mtaani huna hata mchumba eh? Sasa hebu niambie wewe, sasa hivi mabinti wako wengi hapa kijijini. Sasa kilichobakia labda nikuoe mimi, wewe nikuoe.
Baba, unataka kumtafutia mke kama unavyotafuta mbuzi sokoni?
Mzee Ubwa bwana, yaani ushii kabisa na vituko vyako vya ndoa.
Kuna binti yuko hapa mtaani, ni mzuri, ni mzuri, yaani kama
kama vile nini?
hajazaliwa hapa duniani, kama hajatoka hapa duniani.
Mzee sasa umeshaanza mambo yako ya ajabu. Kama hajatoka duniani unamaanisha nini sasa?
Yaani kama huamini, nitakuchukua siku hiyo uje uone, uamini wewe mwenyewe ninachokisema.
Ni mzuri sana. Tena sana. Aliniambia anaitwa Sandra. Haya basi sawa. Tutaongea vizuri siku tukionana.
Naona upo babangu.
Nipo.
Nimekuletea chai babangu, chome chome utumbo hapo. Naona umetulia mwenyewe hapo.
Nimetulia mwanangu, uende wapi? Kapumzika kidogo.
Haya, karibu chai.
Asante, asante mwanangu.
Karibu babangu chai, chome chome utumbo.
Asante sana.
Sasa kwa ndamka kumpikia babangu chai.
Ndio, ndio. Nimesikia jina Sandra, Sandra. Hii jina nilisikia zamani sana.
Baba, usiniambie umeshapenda tena.
No. Mwanangu, haya mambo ya kikubwa. Haya mambo nyinyi bado wadogo. Kwa mambo kama haya watu wazima waachie wenyewe. Mwanangu na wewe.
Ah, baba. Aya, mimi naenda ndani sasa, sijui nienda chupa.
Hachupa peleka. Inatosha.
Ah.
Nimeshachoma tumbo. Hata hivyo nimeamka leo kwa sijisikii vizuri. Rudisha tu.
Ah, mbona kuniambia mapema?
Vitu vingine sio vya kusema sema.
Aya.
Asante sana, asante sana.
Sawa. Sasa niende na hii.
Ah, wewe bwana usumbufu kweli mwanangu.
Kunywa bwana umalize na wewe.
Haya haya haya, peleka bwana.
Ah.
Tony
Naam baba.
na mwenzake
Be baba.
nimewaita hapa. Lakini kuwaita kwangu si kana kwamba labda kuna geni sana, ila najaribu kuwa nasisitizia yale ya mwanzo. Asubuhi niliongea na nyie, haswa kakako Tony. Tony shakuwa una miaka 30. Mwanangu, asubuhi niliongea na wewe. Katika kuongea nikakusisitiza sana swala la wewe kuwa na mahusiano ya kuwa na mke. Sasa sijui kama uliyapokea au uliyadharau, lakini narudi tena kusisitiza. Tony, mke mwanangu, nahitaji uoe. Uoe na mchumba katika kumuoa wewe. Mimi leo nilipata ajali kule njiani. Nimeletwa hapa na binti mmoja hapa. Baada ya muda muda hapa ndio nitoka ndani kulala na kukaa hapa nikuta napumzika, kanileta nipata ajali ya mguu na maradhi yangu. Yule binti yuko vizuri sana na nimemkubali, nimemkubali, nimemkubali. Anakufaa. Sasa basi, huyo binti ndio atakayekuwa chaguo lako wewe. Peleka posa ili umuoe.
Baba,
Na
nimekusikia. Lakini mimi tayari nimeshapata mchumba ambaye naona yuko sahihi kwa upande wangu. Nimepata binti mpole, mwelewa, mwenye huruma, mcheshi, lakini pia ni mzuri. Kwa hiyo bila shaka huyu ndo atakayekuwa mke sahihi kwangu na wala sio mtu mwingine.
Tony, mimi baba yako nimetangulia kuliona jua. Elewa na uzingatie haya nitakayokuambia mwanangu. Macho yasikudanganye. Unavyoviona sivyo. Kaa upande wangu Tony mwanangu. Mwanamke niliyomchagua mimi nilomuona ni mwanamke sahihi kwako. Haya mengine achana nayo Tony.
Baba, maisha ya kuchaguliana wanawake kwa sasa hivi yameshapita na wakati. Alafu mimi kaka nilishaongea naye. Kuna mwanamke nilionana naye ni mzuri sana, alinivutia awe mwanamke wa kakaangu. Alafu pia mimi humu ndani nipo peke yangu, sina mtu wa kunisaidia kazi ndogo ndogo za ndani. Kwa hiyo nilimwelekeza kaka ili aweze kumuoa yule dada aje tusaidiane saidiane, maana si unajua tena babangu.
Naomba mnisikilize. Nimeshawaambia kwamba tayari nimeshapata mchumba. Nimeshapata chaguo la moyo wangu. Kwa hiyo sihitaji kusikia chochote kuhusu mchumba uliomtafuta wewe baba wala mchumba uliomtafuta dada. Huyo aliyomchagua ndo chaguo langu, achana naye na mimi.
Sasa sikia nikueleze. Oya, sikia wewe. Utaoa utake usitake. We Tony, Tony. Yaani umeondoka kudharau eh? Sasa utaoa utake usitake.
Kakaangu huyu kwa kweli sijui ana nini. Kila tutapomwelekeza jambo hataki kutusikiliza. Ah. Kaka Ibra. Kaka Ibra.
Oi.
Samahani, nakuomba mara moja.
Poa, nakuja.
Mtaemu.
Unafuafua ni maana unatoka na baba.
Ah, nilikuwa nafua bwana. Unajua tena. Ah, vipi?
Safi naambia.
Baridi mishe.
Safi tu. Mimi bwana nimekuja na shida.
Shida gani tena?
Shida yangu kubwa nilikuwa naomba muelekeze kakaangu. Maana kakaangu ana mwanamke ambaye kamchagua yeye. Babangu naye ana mwanamke ambaye kamchagua yeye. Ila mimi nina mwanamke ambaye nimempendekeza awe wifi yangu. Lakini sasa kakaangu nilivyomuelekeza hakunielewa. Sasa unaweza ukamuelekeza wewe, labda atakuelewa mwenzangu.
Ah, kama sijakuelewa vile, sijaelewa unamaanisha nini hapo.
Shida yangu mimi nahitaji kakaangu amuoe mwanamke niliyomchagua mimi na sio waliowachagua wao.
Ah, sasa mbaki kipengele hiki. Kwa sababu Tony naye ametoka kunitambulisha mwanamke wake na ndo kasema amembelieve na ndo ana ndoto anataka amuoe. Yaani huyo mwanamke ndo kila kitu kwenye maisha yake. Sasa
Kaka Ibra, wanawake wa mitaani hao ni wasumbufu sana. Anaweza kaniletea mwanamke ndani alafu akawa si sahihi kwangu. Alafu kumbuka mimi ndo nayeishi mle ndani, nipo mwanamke peke yangu. Sasa nikiletewa mwanamke ambaye haeleweki, shida napata mimi, sio kaka. Kaka ataendelea kubaki mwanaume kama mwanaume na ataheshimika sababu ni mwanaume. Changamoto itakuja kwangu mimi mwanamke ambaye ni wifi yake.
hapo kidogo kidogo kama nimeanza kuelewa hivi. Sasa mimi nitajaribu kubonga na Tony kwa sababu leo jioni tulikuwa tuna mpango wa kukutana twenzetu tukachane mikeka. Nadhani nafasi hiyo ndio nitakayotumia kubonga naye. Kwa hiyo akinielewa sawa, asipoelewa pia sawa, maana kaka yako mwenyewe kichwa box yule, mbishi hatari, haambiliki ashikiki. Kwa mimi nitabonga naye, nitazungumza naye, akinielewa fresh, asiponielewa tutajua nini cha kufanya. Ila sasa huyo mwanamke unapajua anapokaa,
Huyo mdada sielewi hata anatokea maeneo gani, ila aliniambia tu kwamba tutafanya mpango tena tutaonana siku nyingine. Sasa sijajua, sijui yupo mazingira gani.
Shamba kipengele hicho. Ila baridi. Kwa hiyo unahisi kabisa huyo mdemu akiolewa na ile kimoa Tony,
Nitaenjoy sana na nitafurahi sana.
shida huyo kakako mwenye alipombishi. Poa baridi, lakini mimi nitajaribu kuzungumza naye. Kama akielewa fresh, asipoelewa tutajua nini cha kufanya.
Naomba ujitahidi kaka, maana kakangu hata simuelewi wala nini.
Baridi akiolewa, akioa yeye naye ndio uolewe sasa. So unajaza tu, mnajaza choo cha mzee Ubwa pale.
Nitaolewa tu, kila kitu kinakuja kwa mipango.
Haya.
Mimi nilikuwa naelekea zangu sokoni, nikaona bwana nipitie nikuelekeze shida yangu, maana ilikuwa inaniumiza sana kwenye nafsi yangu.
Wewe usiwaze sister, mimi nitabonga naye kwa sababu hapa jioni tunaelekea hivi kwenda kuchana mikeka. Nitabonga naye wala hata haina shida.
Basi sawa.
Ah, poa.
Baadaye.
Ah, Emi, mambo siku hizi sio mabaya. Naona tumbo linazidi kushuka hapa, ya nyuma ndio siseme.
Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi naamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Hae, hae, Ao, ao, aye, aye, ao, ao, oh. Mimi Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu.
Abe kaka.
Mm.
Ina maana mzee baba ametoka, sio?
Katoka.
Da. Nimekuja na mgeni. Nimekuja kutambulisha wifi yako. Huyu ni wifi yako ambaye nilikwambiaga kipindi kile bwana nimepata mchumba, chaguo la moyo wangu ndio huyu hapa.
Kweli ni furaha. Ujue kaka, kuna siku nilikwambia kwamba kuna mdada nimekutana naye ni mzuri, mrembo, ana sifa zote za kuitwa mwanamke. Mwanamke mwenyewe ni huyu.
Kwa hiyo mara kuniambia kwamba mawazo yangu na mawazo yako yote yanafanana.
Sijaelewa unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba chaguo la moyo wangu na chaguo la wewe yote nimegota sehemu moja. Ni jambo la furaha sana.
Mwanamke mwenyewe ndo huyu. Sasa kama ndo huyo uliokuwa unasemea wewe, basi na mimi niliyemuona ni huyu.
Jisikie huru Sandra, hapa ni nyumbani.
Sawa.
Huyu wifi yako, lakini pia kuna baba. Baba ametoka. Ila tukipata muda akirudi, nitakushota kuja kutambulisha tena.
Sawa, hamna shida.
Dada, sisi wakaaje?
Beka.
Nimempitisha huyu tu mara moja kwa sababu kasema kwamba anawahi, ila nimempitisha mara moja tu kwa haraka. Wacha nimsindikize alafu mimi nitarudi tutakuja kuongea.
Mara ya pili tunakutana leo. Usijali, tutakutana zaidi ya hapo.
Karibu sana.
Basi ngoja nimsindikize.
Haya kaka.
Sasa mimi sifiki mbali, mimi narudi sasa hivi.
Usichelewe huko, mwenzio nipo upweke kweli hapa leo.
Hata usijali, narudi sasa hivi.
Haya. Hatimaye wazo langu limetimia.
Aye, aye, ao, ao, aye, aye,
Dada. Dada.
ao, ao. Oh. Mimi Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Mm.
Mkeka bwana tukae.
Aye, aye, ao, ao, aye, aye, ao, ao. Oh. Mimi Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Mm.
Asante.
Dada.
Abe kaka.
Ina maana mzee baba ametoka, sio?
Katoka.
Da. Nimekuja na mgeni. Nimekuja kutambulisha wifi yako. Huyu ni wifi yako ambaye nilikwambiaga kipindi kile bwana nimepata mchumba, chaguo la moyo wangu ndio huyu hapa.
Kweli ni furaha. Ujue kaka, kuna siku nilikwambia kwamba kuna mdada nimekutana naye ni mzuri, mrembo, ana sifa zote za kuitwa mwanamke. Mwanamke mwenyewe ni huyu.
Kwa hiyo mara kuniambia kwamba mawazo yangu na mawazo yako yote yanafanana.
Sijaelewa unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba chaguo la moyo wangu na chaguo la wewe yote nimegota sehemu moja. Ni jambo la furaha sana.
Mwanamke mwenyewe ndo huyu. Sasa kama ndo huyo uliokuwa unasemea wewe, basi na mimi niliyemuona ni huyu.
Jisikie huru Sandra, hapa ni nyumbani.
Sawa.
Huyu wifi yako, lakini pia kuna baba.
Baba ametoka. Ila tukipata muda akirudi nitakuchukua kuja kutambulisha tena.
Sawa, hamna shida.
Dada, sisi wakaaje.
Beka.
Nimempitisha huyu tu mara moja kwa sababu kasema kwamba anawahi, ila nimempitisha mara moja tu kwa haraka. Wacha nimsindikize alafu mimi nitarudi tutakuja kuongea.
Mara ya pili tunakutana leo. Usijali, tutakutana zaidi ya hapo.
Karibu sana.
Basi ngoja nimsindikize.
Haya kaka.
Sasa mimi sifiki mbali, mimi narudi sasa hivi.
Usichelewe huko, mwenzio nipo upweke kweli hapa leo.
Hata usijali, narudi sasa hivi.
Haya. Hatimaye wazo langu limetimia.
Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi naamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake.
Sasa mimi nilikuwa naomba uishie hapa.
Niishi hapa vipi sasa na wakati kwamba tumekubaliana wote toka tutoke nyumbani, tumekubaliana tufike hadi nyumbani kwako. Hii nikawapajua nyumbani kwako. Leo hii iweje uniambie niishie hapa?
Nakwambia uishie hapa kwa sababu nyumbani wazee wanaweza wakalichukulia tofauti. Ni ghafla sana. Nyumbani unatakiwa kwenda, lakini sio kama hivi tunavyokwenda. Wewe unatakiwa uandae mazingira kwanza. Si mimi tu nikubebe hivi nikupeleke nyumbani, wanaweza kafikiria labda nimewadharau. Unajua wazee tena.
Ah, sawa. Nitafanyaje sasa?
Kwa umekasirika.
Sasa hata nikasirika ndio kitoke nini sasa nitafanyaje sasa ndio ushaamua.
Ndio hivyo, sijazuia ufike nyumbani, ila tu wewe andaa mazingira ya kuja nyumbani, afu utaendelea kuja nyumbani.
Sawa.
Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi naamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu.
Lazima ufeli. Huwezi kutoboa hilo. Nakwambia cheza hili la pikipiki utaki.
Sasa mwanangu wewe angalia waza mwenyewe kwanza. Yaani hapa wangu hebu sikiliza. Unasikia? Off time hapa hapo nashakuwa naongoza goli moja yani hapa. Hapa nikija kipindi cha pili pale jana naua hapa. Alafu sema nini unajua mwanangu? Mwanangu mimi unajua kitu sielewi mpaka sasa hivi. Unajua shemeji yako Sandra anakaa kwenye wakati mgumu.
Shemeji yangu nani sasa? Au Sandra au ndo tayari ushapata mlupo mwingine?
Nimpende nani ndugu yangu mimi zaidi ya Sandra? Sandra ndio barafu wa moyo wangu mimi. Ah, hivi unajua kama baba mpaka nyumbani tunagombana sasa hivi? Ameshanitafutia mchumba. Lakini mimi simuelewi, sisikii. Akili yote ipo kwa Sandra. Lakini anachonichanganya Sandra, hataki kunipeleka nyumbani kwao. Hataki mimi nipajue nyumbani kwao. Kila nikijitahidi bwana nataka nipajue nyumbani kwake, hataki nipajue, anikwepa kwepa. Hebu nishauri ndugu yangu, nini nifanye?
Lakini wewe Sandra si ulisema amekuelekeza mpaka nyumbani kwao?
Mimi alinielekeza sawa, ndio ni mtoto wa mzee Jongo, lakini Jongo yenyewe mimi simjui na hata kwao pia sipajui.
Kwa hiyo ulitakaje hapo?
Mimi ninachokomba ndugu yangu, kwa sababu leo kasema saa 10 anakuja tuonane. Kwa mimi ninachokomba akishafika tu, akitaka kuondoka, mimi nitakurukia hewani. Mimi nachohitaji umfuatilie. Yaani ufuatilie nyuma nyuma nyatu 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 mpaka nyumba anayoingia. Alafu je unipe majibu.
Haya mwanangu Tony, wewe upelelezi.
Huo upelelezi mwanangu unanilipa shilingi ngapi?
Ushaanza sasa. Wangu napenda hela wewe. Yaani
Sio napenda hela mwanangu, huo upelelezi nyatu nyatu hiyo inaitwa nyatu nyatu. Unapomnyemelea mtu anaweza kukushtukia. Una shilingi ngapi?
sasa baridi. Sasa mwanangu wewe, wangu tumetoka mbali. Mimi nitakupoza la kwa nauli mimi nitakupa. Ila na hii kazi yangu nifanyie kwa uadilifu mkubwa. Uhakikishe mpaka nyumba anayoingia. Alafu ikiwezekana hata mwenyewe pia ndo nitakutuma mshenga upeleke barua. Tukachukue jiko lile. Ah.
Baridi hiyo imeisha hiyo. Wewe utanicheki tu kama nikiwa maskani basi utanipigia hata mikoro.
Sawa, sana mbona nifanyie kwa uadilifu mkubwa.
Uswazi unanijua, si ndio maana umenipa kazi mimi mbea.
Ah. Ngoja kwanza mama simu naingia hapa. Oa vipi?
Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi naamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi naamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Hae, hae, ao, ao, hae, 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 ao, ao, hae, hae.
Niambie mwanangu, leta maneno.
Oya mwanangu Tony.
Vipi? Umefuatilia umeona mpaka nyumba anaoingia?
Oya mwanangu. Kazi ulionipa mwanangu nimefanya vile vile kama ulivyoniambia.
Wow. Hiki ndio nilichokuwa nakihitaji. Ehe. Umeona mpaka nyumba alikuwa anaingia?
Lakini kuna tatizo mwanangu.
Tatizo.
Baada ya kutoka hapa mimi na yule demu tukaenda wote nyatu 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 nyatu, mdogo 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 mdogo, nyumba kwa nyumba, kona kwa kona, chocho kwa chocho. Oya demu tumeenda. Mwisho siku nikaona demu anaelekea njia ya makaburini.
Ah, itakuwa pale makaburini za nyumba za juu za bati jekundu zitakuwa nakaa kule.
Sio hivyo mwanangu, nisikilize kwanza basi. Tumetoka mpaka pale juu makaburini. Ghafla demu akasimama, nikaona anachepuka anaingia ile njia ya makaburini. Mimi nikajiuliza, shemeji anaingia wapi huku? Lakini nikaona kwa sababu shemeji namna gani vipi? Labda itakuwa anaingia kwenda endelea kujisaidia, ngoja mimi ni stay pembeni nimsikizie akichomoka, mimi naungana naye tena. Oya, nimekaa zangu pale mwanangu namsikilizia shemeji, naona mbona kwa sababu alipotoka pale kafika sehemu kaenda akasimama katikati ya makaburi. Oya, huku kaburi huku kaburi, akasimama katikati. Shemeji afanya nini? Anapiga dua nini? Oya, nikasogea sehemu mimi nikajibana nimwangalie vizuri. Oya, babu, Hiki ninachokwambia mwanangu ndicho nilichokishuhudia. Oya mwanangu, ile demu namuona hivi kama zimepiga radi, sio radi, ni nini sio nini nini. Pia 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 sha sha sha. Demu kapotelea makaburini mwanangu, yaani piu. Oya mwanangu, Sandra sio binadamu wa kawaida. Sandra ni jini.
Umeshaanza. Umeshaanza. Ibla, unavuta bange siku hizi?
Mimi navuta bangi?
Umechanganyikiwa siku hizi?
Mimi nimechanganyikiwa?
Au ni wivu tu?
Oya, Tony mwanangu. Yule demu Sandra sio binadamu wa kawaida. Sandra mwanangu ni jini. Kapotea mbele ya macho yangu hivi hivi, mimi namwangalia hivi kwa macho. Demu anapotea mbele yangu. Tena bora hata ingelikuwa labda nilifumba macho, nilipepesa pepesa macho, oya sijapepesa jicho.
Hivi?
Yaani nataka kukopea kopea hivi, sijakopea. Demu ile ghafla tu mimi naangalia hivi kwa macho, demu kayeyuka piu. Kama radi zimepiga yani alafu kitu kimesambaratika. Mtu hayupo. Oya mwanangu, yule demu sio binadamu wa kawaida mwanangu, babu yule demu sio.
Hivi wewe unavyomuona Sandra jinsi vile alivyo, urembo alikopo nao, anawezaje kuwa jini? Hauni wivu tu? Unahitaji kama dada yako? Nikuulize swali. Wewe unavyomuona Sandra vile jinsi alivyo, upole wake, uchangamfu wake, ucheshi wake, anawezaje kuwa jini? Wewe majini unajua? Mimi ninachojua majini yana mapembe, majini yana meno makubwa, majini yana macho makubwa, majini yanatisha kutokea tu lazima uzimie. Hivi wewe unaona jini wewe kabisa wewe ungerudi huko wewe? Mimi ninachojua majini wanaenda kuombewa misikitini, wanaenda kuombewa makanisani. Na yeye sasa kashenda za kanisani, kashenda kuombewa. Wewe ungerudi huko wewe, ungeona jini wewe? Acha habari zako bwana. Kama unamtaka shemeji yako naomba uniambie. Na kama unataka kunipa dada yako ni bora uniambie. Maana sio ni wivu tunakusumbua.
Oya mwanangu niamini. Oya babu, Sandra ni jini mwanangu, jini hivi. Tena sio jini makata, jini subiani, sio jini la aina gani mwanangu, ile ni jini. Limepotea mbele ya macho yangu mwanangu, sijapepesa hata macho kufanya nifanye fanye macho. Sijapepesa oya. Wewe unaona yule demu namkandia? Baridi mwanangu, kama mimi namkandia baridi, lakini yule demu sio binadamu wa kawaida.
Mimi naona ni wivu.
Oya mwanangu, utapotea mwanangu. Yule demu ni jini. Jini tena jini makata, jini subiani.
Hivi ashakwambia? Hiyo ndo kazi ilokutuma.
Baridi sasa, usipanic, kaa chini.
Au una ugomvi naye?
Poa, kaa chini basi.
Au anafaidi? Ah, wanchanganya bwana. Ah.
Kwa wewe huamini kama yule demu ni jini?
Sikiliza. Alipoondoka niambia baadaye atakuja. Atakapokuja mimi naomba toke mguu wako, mguu wangu. Alafu tuone upumbavu unaniambia. Na ikiwa tofauti, kichwa chako kitakuwa hali yangu.
Baridi mwanangu. Yaani hapo umepiga kama Pele yani.
Ah.
Hapo mwanangu umepiga.
Wewe kama una wivu sema, au unataka nimuone dada yako? Dada zako wenyewe wote kama miogo miguruchu wale. Miogo isoiva.
Acha maneno mengi. Si umesema baadaye demu anageuka. Akigeuka mwanangu, mguu wako, mguu wangu, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua.
Baba ushaniharibia bwana.
Baridi mwanangu. Ila mimi nilitaka kufa kwa sababu ya kazi yako. Nipatie mlungula wangu kwanza. Mambo mengine yaende.
Yaani kazi yenyewe ieleweke afu anaambia yaani kupela kazi yenyewe bado? Wewe mpumbavu nini?
Baridi. Baridi. Sasa unaenda wapi?
Showanja Ah, kausha bwana. Nitakupigia baadaye.
Au utanipigia nini? Nipe hata advance.
Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu, yani kila mja na muda wake, tusigombane walimwengu. Ila binadamu tumegeuza dunia ni uwanja wa vita, ila binadamu tumegeuza dunia ni sehemu ya kutisha. Ona unaomwamini leo anakuuliza kesho, mnalopanga leo bule unakimbiza upepo. Minadiliki kusema jamani, dunia ni kichefuchefu, meshindwa kuvumilia haya ya dunia yamezidi maumivu. Najiuliza ni Na kulaumiwa. Oh. Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi naamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki tatu. Hae, hae, ao, ao, hae, hae,
Unaona Tony, unaona nilikwambia yule demu sio binadamu wa kawaida, yule demu ni jini. Leo umeona, umeshuhudia mwenyewe kwa macho yako yule demu kaenda kapotelea makaburini, lakini wewe ulikuwa mbishi na kwambia unaona mimi mvuta bangi, unaona mimi chenjeo. Leo umejionea mwenyewe, si ndio? Sasa wewe endelea kubaki hivyo hivyo na imani yako, yule demu sio jini, lakini kwa macho yako umeshuhudia demu kaenda kupotelea makaburini.
Ukweli sikutegemea kilichotokea mbele ya macho yangu, na jinsi ambavyo nahakikishia, sikutegemea kama yule atakuwa ni vile, atakuwa jini.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Majini wana tabia hii moja. Majini wakimpendaga mtu, yani jini likitokea jini limekupenda, yani kama jini limekupenda, wewe babu jini linakuganda. Kama uamini, kumbuka zile movie za zamani, movie za Shumileta. Shumileta alimpendaga Maki. Akampenda Maki, akamganga, mwisho siku akaenda akamnyonya damu. Sasa jua ukujue kama ule damu kweli ni jini, basi ile jini limekupenda, na kama limekupenda, haki ya Mungu ile jini lazima likunyonye damu. Jini ule kaja hapa duniani kwa sababu yako, na lazima kunyonye damu, na ndio maana jini kakupenda wewe. Wewe hujaisikia stori za majini wanapenda binadamu, na wakimpenda wanaenda naye ujinini. Wewe unafikiri ukienda ujinini utakuwa hivyo? Lazima ufe ndio uende ujinini. Oya, ili umelivagaa mwanangu.
Naomba unishauri ndugu yangu, nini nafanya?
Ila wewe yule demu uliniambia alikutajia nyumbani kwao. Sasa kama yule demu alikutajia nyumbani kwao, sasa wewe inua hizo mbaliga zako pa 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 mpaka kwenye mtaa, sijui alikwambia sijui mtaa wa manyanya, sijui mabilinganya, sijui makabichi. Nenda huko huko kwenye mtaa alikokuwa anakaa, ukifika pale uliza. Kwa sababu sikutajia jina la babake, uliza bana, namuulizia fulani, mtaa fulani. Wakishakuonesha, oya nenda kaulize. Jibu utakalopata sisi ndio litatupa 100% kama yule damu ni jini au ni binadamu wa kawaida.
Sawa, mimi nitaenda, lakini endapo itatokea lolote, naomba wewe ndio uwe wa kwanza kuja kutoa taarifa hapa nyumbani.
Sawa. Lakini hivi tunavyoongea hapa, inua mbaliga zako, anza safari. Mimi nimechoka zangu hapa, sasa zangu maskani, nenda nikatulize akili kwanza. Ila zingatia kitu kimoja. Endapo ikitokea kwa bahati nzuri au mbaya yule demu umekutana naye, oya usimuoneshe sura yoyote kama kuna kitu chochote unachokijua, atakushenyenta babu.
hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Oh. Karibu.
Asante, habari bwana.
Salama kabisa.
Samani, nilikuwa naomba kuuliza. Eti hapa ndo kwa Mzee Jongo?
Ya, hapo ndo kwa Mzee Jongo, hujakosea.
Sawa. Samani kidogo kama ndo kwa nimekukosea. Kuna binti mmoja nilikuwa namuulizia ambaye anaelekeza hapa ndo nyumbani kwao.
Binti gani huyo?
Anaitwa Sandra. Sasa sijui nimemkuta.
Sandra?
Sandra. Maana nielekeza ananiambia anaishi kwa Mzee Jongo.
Hebu nisubirie hapo.
Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi naamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu.
Wifi huyo? Karibu.
Asante. Tony nimemkuta?
Hapana, Tony kaondoka tangu asubuhi na alitoka na nani Ibra. Hadi saizi bado hajarudi. Vipi, kuna shida?
Ah, ametoka na Ibra. Haya, sawa, acha niende.
Mbona haraka haraka sana?
Ah, nilikuwa tu na shida naye. Kama ametoka, acha nikamwangalie kwa rafiki yake pale.
Haya, sawa.
Haya, sawa.
Haya, wifi yangu, nikutakie safari njema.
Haya, poa.
Nashindwa kuelewa. Sandra huyo unayemzungumzia wewe ni Sandra yupi? Ila Sandra kwetu sisi mtoto wa Mzee Jongo. Na mimi ndiye mdogo wake, mimi mdogo wake watatu. Na Sandra alishafariki na ni miaka 7 sasa imepita toka Sandra amefariki.
Mbona shida kukuelewa? Sandra huyu namjua mimi amefariki miaka 7 iliyopita au Sandra mwingine? Kwa sababu Sandra anayemfahamu mimi amenielekeza nyumbani kwake kwa Mzee Jongo ndo anapoishi. Na ndio sababu mimi ya kufika nyumbani kwenu. Sasa unaponiambia Sandra amefariki miaka 7 iliyopita,
Kama nilivyokuambia mwanzo, yule mimi ni dada yangu, mimi ni mdogo wake watatu. Amefariki dada yangu, tena msiba wake ulinisikitisha sana na ukaniumiza sana, maana aliuawa kikatili.
aliuawa. Sasa hapo ndio naanza kupata mawazo. Kwa sababu Sandra anayemfahamu mimi nishamfuatilia kwa namna moja ama nyingine. Nikaja kugundua kwamba Sandra sio binadamu wa kawaida. Na sababu ya kufika nyumbani kwenu kuja kupata ukweli kwamba Sandra ni mtu wa aina gani. Na kwa maelezo yako hayo ni moja kwa moja Sandra sio mtu wa kawaida. Inawezekana mwenyewe akawa amekufa lakini nafsi yake bado ipo duniani.
Inawezekana vipi wakati ni mtu ambaye ameshakufa na ni miaka 7 sasa imepita? Nachoamini mimi, mtu akishakufa amekufa tu na hawezi kuishi tena duniani.
Mimi ninachoamini Sandra ni huyo huyo tu mmoja. Hakuna Sandra mwingine. Angekuwa mwingine asingenielekeza kwa Mzee Jongo. Asingenielekeza kwenu. Ila Sandra yupo na anaishi na ataendelea kuishi.
Basi wewe nenda kapumzike, ila ukimuona unitumie hata meseji au nipigie simu ili niweze kushuhudia kwa macho yangu mawili.
Tafadhali naomba nipate namba yako.
Hae, hae, ao,
Tony, umetoka wapi?
Nilienda nyumbani kwenu kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kupeleka barua. So unajua ninavyokupenda mpenzi wangu. Nahitaji nikuoe.
Umeshaniharibia mpango wangu. Na kwa sababu umeshaniharibia mpango wangu, nitaanza na wewe.
hae, hae,
Ibra, bora umekuja. Na siku ya tatu leo sijamuona kakaangu nyumbani. Na siku ya mwisho uliondoka naye wewe. Sasa sijajua labda sijui atakuwa wapi.
Ni kweli sister unachokisema. Wala hatujaforget kumbukumbu zako. Tony mimi nilikuwa naye siku tatu zilizopita. Lakini mpaka na mimi unaona mguu umechimba hapa maskani, nilikuwa namuulizia huyo Tony, nilikuwa najua labda tayari yupo kwenye mji huu. Siku tatu zilizopita Tony aliniaga. Aliniambia anaenda kumwangalia demu wake, huyu nani, huyu Sandra. Sasa mimi nilikuwa nategemea labda itakuwa kesharudi. Sasa kama hajarudi hapo, da. Afu kibaya zaidi sasa mpaka simu yake haipatikani.
Sasa atakuwa akapatwa na shida gani? Maana sio kawaida yake.
Sema nini? Tuje tukawa sisi tunahangaika kumtafuta hapa, kumbe mwanetu kafungiwa. Ikawa kama ya yule msanii wetu yule, oh moyo, oh moyo, ah moyo. Mbosokani huyo, Mbosso Kilungi. Sije kaka kafungiwa, sisi tunajua mtu kapotea, kumbe mwisho wa siku kafungiwa ndani. Sandra mwenyewe anaonekana mtoto wa kitanga yule. Huba ndembe ndembe mwana kafungiwa ndani.
Hiyo nayo inaweza ikawezekana. Lakini sasa angetoa taarifa basi, hata simu angepiga ili tujue kwamba yupo sehemu gani. Sasa tunaweza tukasema yupo huko alafu kumbe akawa hayupo huko.
Ila nini? Tony mimi ni mwanangu sana. Kwa sababu alinielekeza yule demu hapa anapopatikana mpaka familia yake. Mimi naona nisipoteze muda, nikichomoka hapa nimfuatilie, niende huko huko ambako alinipa maelekezo. Nitajua kama yupo au vipi. Kama atakuwepo basi nitarudi naye, na kama hatakuwepo basi nitarudi na majibu yaliyokuwa sahihi.
Naomba tu ujitahidi, maana sina hata raha. Maana unajua tumezaliwa wawili tu, sasa napokuwa simuoni mwenzangu tena, inakuwa kama changamoto hivi.
Usijali sister. Wacha mimi niende basi.
Aya, natumaini utanirudishia majibu mazuri.
Usiwaze wala nini.
hae, hae, ao, ao, hae, hae.
Kweli kabisa alikuja hapa na tuliongea mambo mengi sana mpaka tukapeana namba za simu na tukakubaliana kuwa atanitafuta, ila mpaka sasa sijaona simu yake wala sijaona meseji yake akinitafuta. Ila mimi nilijaribu kumtafuta, sikufanikiwa kumpata. Niliambiwa namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Hii sasa ishakuwa changamoto.
Yaani haya ni mazonge yasiyokuwa na mfano. Kwa sababu Tony sio kawaida yake. Mara nyingi waga hawezi kutoka nje na nyumbani kwao akakaa zaidi ya siku 3. Nimeshaanza kuwa na mashaka sasa. Kwa sababu tokea siku ya kwanza tunakutana na yule binti, Tony mimi nilimwambia huyo binti anaonekana sio binadamu wa kawaida. Lakini Tony alikuwa mbishi. Na mpaka alivyoniambia anakuja nyumbani kwao, tuliamua tu kwamba aje ili kuja kupata suluhisho, lakini tayari sisi wenyewe tulikuwa tayari tuna majibu kwamba Sandra sio binadamu wa kawaida. Lakini bado nimebaki na maswali katika kichwa changu. Sandra amekuja kufanya nini duniani? Na kama amekuja kulipiza kisasi, Tony amemkosea kitu gani? Na sielewi ni jinsi gani tunaweza tukamsaidia Tony.
Kwa mimi binafsi sina msaada wa kukusaidia wewe. Sina nguvu zozote wala sina chochote kile. Ila msaada wangu kwako au msaada wangu kwenu, labda muende kwa mganga. Na kama hamtajua sehemu ambapo mganga yupo, mnaweza mkanifuata mimi nikawapeleka.
Sawa, nashukuru kwa hilo. Ila kwa sababu hili jambo sio la kwangu peke yangu, inabidi nirudi kwanza nyumbani nikamshirikisha na mwenzangu, yaani dada yake na Tony. Kama yeye atakuwa anamjua mganga, basi itabidi tuende. Lakini kama na yeye atakuwa ni mzito kama mimi, basi tutarudi kwako ili utupatie msaada wa kutupeleka kwa mganga. Kiukweli sihitaji kuona Tony akipotea katika ulimwengu huu. Lazima tujue hatima yake itakuwa ni nini. Lakini tunachohitaji sisi ni Tony arudi katika hali yake ya kawaida.
Basi sawa. Mimi nipo na mdogo wangu hapa anasaidia kufuafua hapa. Tutaonana wakati mwingine ndugu yangu.
Sawa ndugu yangu, basi mimi nisipoteze muda.
Basi sawa.
Nimefanikiwa kufika, lakini kwa taarifa nilizozipata sio nzuri.
Sio nzuri? Unamaanisha nini?
Ni kuhusu Sandra.
Sandra kafanyaje sasa? Niambie ili na mimi nijue.
Emi, Sandra sio binadamu wa kawaida.
Sio binadamu wa kawaida.
Baada ya kumuuliza kaka yake na kumpeleleza kuhusu Tony, taarifa zilizopo ni kwamba Sandra alishafariki miaka 7 iliyopita. Hiyo ndio ikanipa changamoto na kunipasua kichwa zaidi.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa ili tupate kujua?
Mimi cha kufanya sina, lakini baada ya kumweleza mdogo wake maswaibu yote yalivyotokea, alichoshauri yeye akasema ni vyema twende kwa mganga ili tuweze kujua hili tatizo limetokea wapi. Lakini mimi binafsi yangu waganga siwajui, na pia nikashindwa kufanya maamuzi kwa sababu hili swala haliko upande wangu, hili swala liko upande wako wewe. Kwa sasa nikaona ni vyema nije nikushirikishe. Kama kuna mganga yoyote itakuwa unamjua, basi tuende, na kama utakuwa hauna mganga unayemjua, basi udogo alisema yupo tayari atupeleke sisi kwa mganga ambaye yeye anamjua. Sasa sijui wewe kuna mganga yoyote unayemjua?
Hapana, mimi simjui mganga yoyote yule. Sasa naomba tu jitahidi, labda utapata wewe sehemu ambayo mganga yupo, ili tukajue tunafanyaje kumsaidia kakaangu.
Basi sawa. Cha kufanya hapa, kama una jambo lako lolote ndani unalifanya, nenda kalimalize, liweke sawa. Baada ya hapo tukusanye mbaliga zetu tuende kwa huyo dogo tupeleke kwa mtaalamu. Tuondoke zetu.
Mimi naona tutazidi kuchelewa tu, ni bora tukaenda sasa hivi ili nikajua hatima ya kakaangu inakuwaje.
Basi sawa, funga mlango tuondoke.
Kuna wakati nakaa na vitafakari, lakini navimaliza tu mwenyewe. Ila sasa kuna vingine vinakuja kulipuka, yani kama yani fikra fulani zinanijia. Mfano nikikuuliza hivi, kuna jina nikikuuliza unalikumbuka?
Jina gani hilo mzee Ubwa?
Sandra.
Sandra yupi?
Kuna tukio tulifanya au tulisababisha sisi tukiwa hawa, mimi na wewe na kuna watatu hivi, huna kumbukumbu na ile tukio? Sandra, hebu kumbuka jina Sandra.
Mzee Ubwa, sasa wewe tukio la mtu ashakufa unakuja kukumbuka leo ndugu yangu. Achana nalo hilo.
Sasa sikia nikwambie, mimi kuna binti nimekutana naye, unanielewa? Yule binti kajitambulisha kwa yeye ni Sandra, na yule binti sitaki kuongea mengi, lakini ana ishara, bishara au viashiria kama vya staili ya Sandra. Ni mzuri, lakini tuyaache. Kwa hiyo unavyosema hivyo kwamba tusiweze kuwa tunakumbuka. Sasa nakushauri au nakukumbusha kitu, tujaribu kuwa makini kwa hilo tukio, lakini tuwe makini kweli, na tena umakini wake tukua tu tunajua hiyo siri, tujitahidi tumwambatanishe na huyo watatu ili awe makini na tumwangalie kwa umakini. Ile pokea.
Mzee Ubwa, hebu ngoja nicheke, kwa sababu nilishaambiwa ukikutana na nyani mzee hujue kakwepa mishale mingi sana, lakini mimi naona wewe sikuoni katika yaliyo mzee Ubwa, manake kuna mambo mengine hupaswe kabisa kuyafikiria, lakini leo hii unakuja kukumbusha stori za miaka 7 iliyopita. Kisa umekutana na mtu jina anaitwa Sandra. Majina akina Sandra yako mengi, sio kila unayekutana naye ni Sandra yule. Akina Sandra wapo wengi sana. Saizi majina yanaenda yanafanana fanana.
Haya, lakini anyway basi tuache. Vipi shamba? Unakwenda shamba?
Tunaenda.
Kuna jamaa jana juzi alinipa oda anataka kipukuswa. Chuma mikungu kama 30 hivi.
Ndio.
Nishaitanya tanya peke na vuja vuja kidogo. Mtomvu. Aliahidi leo atakuja. Kama na uko fair basi tembee shamba.
Poa, tuondoke zetu.
Haya poa.
Sasa.
Amna wasi.
Da. Ndio hivyo.
Bana nakwambia.
Aye, aye,
Ah. Poleni sana. Poleni sana vijana.
Asante mganga.
Ndugu yenu mnamtafuta hayupo katika ulimwengu huu. Ndugu yenu yupo katika ulimwengu wa kiza. Mmenielewa?
Ulimwengu wa kiza? Unamaanisha nini mganga?
Aliyempeleka huko si mwingine ni Sandra.
aye, aye, ao, ao, aye, aye, ao, ao. Mimi naamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu.